Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Digital. Tunakutana hapa kwa siku nyingine tena, ni Jumamosi ya Januari 5 mwaka 2019. Natumaini ubuheri wa afya. Tunakutana hapa kama ilivyo ada kwa ajili ya kukuchambulia habari ambazo zinakuwa zimepewa uzito katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kama ilivyo ada, tunaanza na upande wa gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imepewa uzito katika ukurasa huu ni mahakama ilivyoibania serikali katika kesi ya sheria ya vyama vya siasa. Tukumbuke tu kwamba vyama vya upinzani 10 viliwasilisha pendekezo la kupinga mswada wa sheria ya vyama vya siasa katika mahakama kuu. Sasa katika mwendelezo wa habari hii, gazeti la Mwananchi linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Habari nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele ni ile ambayo inahusiana na kupanda kwa ufaulu wa matokeo ya kidato cha pili. Wakati huo watoto wengine wakiandika lugha chafu katika mitihani yao ya mwisho. Kwa undani zaidi gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo linakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa taarifa hiyo. Habari nyingine sasa ambayo imepamba katika ukurasa wa mbele pia wa gazeti hili ni maiti iliyofukuliwa wilayani Rombo na nusu ya mwili huo kukutwa katika kiroba. Undani zaidi wa taarifa hiyo utaupata katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Naam, ukiachana upande wa gazeti hilo la Mwananchi, sasa tutazame katika upande wa gazeti la Thecitizen, gazeti linaloandaliwa kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa ambayo imepewa uzito katika gazeti hili ni maagizo ya Rais John Magufuli kwa wakala wa hifadhi ya chakula hapa nchini kuhakikisha kwamba wanauza tani 45,000 za mahindi katika shirika la mpango wa chakula duniani. Gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Habari nyingine ambayo imepamba basi katika ukurasa wa mbele kwa maandishi makubwa kwa gazeti hili la Thecitizen ni Mahakama Kuu ya Tanzania kutoa siku 7 kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuhakikisha kwamba anatoa sababu za kiutetezi, anatoa utetezi wake kwa serikali kwamba ni kwa nini mahakama isisikilize kesi ya kupinga mswada wa sheria ya vyama vya siasa ambayo imewasilishwa na vyama 10 vya upinzani hapa nchini. Gazeti la Thecitizen kwa undani zaidi linakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Ukiachana habari hiyo, pia habari nyingine pia ambayo imepewa nafasi kwa maandishi makubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ile ambayo inahusiana na uchaguzi nchini Kongo. Tukumbuke tu kwamba Kongo tayari imeshafanya uchaguzi na kwa sasa wananchi wa Kongo wanasubiri matokeo. Sasa baraza la maaskofu Katoliki nchini humo limeitaka serikali, limeitaka tume ya uchaguzi kuhakikisha kwamba wanatangaza mshindi halali aliyeshinda kihalali katika uchaguzi huo, kwa sababu tayari wanamfahamu. Sasa ni kwa undani zaidi wa habari hiyo pia gazeti la Thecitizen inakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa taarifa hiyo. Habari nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Thecitizen ni kuhusiana na ubaguzi wa kimya kimya kwa wanawake hususan katika eneo la ajira. Hii ni ripoti maalum ambayo imeandaliwa katika gazeti hili la Thecitizen kwa siku ya leo. Kwa undani zaidi wa taarifa hiyo unaweza kunufaika zaidi. Ukiachana na upande wa gazeti la Mwananchi sasa, kama ambavyo tumeona na gazeti la Thecitizen, sasa tunaangazia upande wa gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa ambazo zimepewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ukiachana na upande wa gazeti la Mwananchi na Thecitizen, sasa tuangazie upande wa gazeti la Mwanaspoti, gazeti hili la michezo. Habari kubwa ambazo zimepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kocha wa klabu ya Yanga Zahera kumtumbua Kevin Yondani. Ni kwa nini? Gazeti la Mwanaspoti inakupa undani zaidi wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine ni kama mlivyosikia kutoka kisiwani Zanzibar, katika klabu ya Simba. Ni kitu gani ambacho kimesikika kule? Gazeti la Mwanaspoti inakupa undani zaidi wa kuweza kujua Taarifa hiyo. Lakini habari nyingine ni Cannavaro kuzungumzia swala la Yondani. Amezungumza nini? Basi gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo linakupa undani zaidi wa taarifa hiyo. Ukiachana na habari hizo, sasa tuangazie katika upande wa habari za kimataifa katika michezo. Usajili katika ligi kuu barani Ulaya umeshika moto. Ni kwa namna gani na kina nani wameingia katika usajili? Gazeti la Mwanaspoti inakupa undani zaidi wa taarifa hiyo. Hadi hapo tunafikia tamati ya uchambuzi wa dondoo ya habari ambazo zimepamba katika ukurasa wa magazeti haya ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Hadi wakati mwingine, nikutakie utazamaji wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kutoka hapa MCL Digital, lakini endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube. Hadi wakati mwingine, na kutakia siku njema.